Kazi. Mkristo ni mtu ambaye halali na si kupigana na vita pekee, kuendeleza ile lengo la Mungu katika hii dunia. Ukisoma hili kitabu, hizi vitabu, hizi barua ambazo zimeandikwa kwa makanisa, Paulo ana format fulani ambayo yeye hupenda kutumia. Katika mwanzo wa hizo barua utaona ya kwamba anakueleza theolojia, anakueleza jinsi ya kufikiri, jinsi ya kufikiri, jinsi ya kuwaza, how to think. Ndio sasa ukiambiwa na mtu wa dunia usifanye uzinzi, na katika Ukristo pia ukuja hapo upate Wakristo pia wanasema usifanye uzinzi. Je, kuna tofauti? Iko tofauti na iko tofauti kubwa. Sasa ndio maana katika mwanzo wa hizo barua funza jinsi ya kufikiria. Baada ya kukufunza jinsi ya kufikiria, baada ya kukufunza jinsi ya kuwaza, katika mwisho wa hizo barua sasa anakupa amri. Sasa anakupa amri. Anakuambia now therefore, now that this is the case, kwa sababu ya maneno haya yote ambayo nimekuambia, wacha uzinzi. There is a ground. There is a ground. Kuna foundation. Kuna vile Mkristo anafikiria ambapo ni tofauti na dunia nzima. Kuna vile Mkristo anapigana na dhambi ambapo mtu wa dunia hawezi elewa. Na ndio maana Paulo anachukua so much energy kukueleza how to think. Ni muhimu uelewe jinsi ya kufikiria ndio usienda kuwa mlegalist, ndio usienda kuwa mtu kama wa dunia, usienda kufikiria kama Muislamu, ufikirie kama mtu ambaye ameokolewa, mtu ambaye ameokolewa. Sofia ama sijui nini, unafikiria kama Mkristo. Lakini kitu cha muhimu nakwambia ni ya baada ya kukufunza jinsi ya kufikiria, anakupa amri. Amri ambazo ziko katika hata Agano Jipya ni amri nyingi na ni amri ambazo unafaa kutii. Hata tukifungua tu kitabu kimoja tu hapa, hata hii Wakolosai ambapo tuko, Wakolosai wa kwanza na wa pili ni theolojia. Lakini sasa tukienda mlango wa tatu, ameanza kupeana amri. Anaanza, basi kama mmefufuliwa pamoja na Kristu, basi yatafuteni yaliyo juu Kristu aliko, ambapo ameketi kuume kwa Mungu. Unaona vile amefunza? If you have been raised with Christ, anakuambia wewe Mkristu ulikufa pamoja na Yesu na sasa umefufuliwa pamoja na yeye. Kama umefufuliwa pamoja na Yesu, fikra zako zisiwe kwa vitu za dunia, ziwe kwa vitu zilizo juu, zilizo juu. Umeona vile amekufunza how to think? He teaches you how to think. So when you set your mind on the things that are above, ana nchi. Yaani ziue zile vitu ambazo ziko katika dunia, zile vitu ambapo zilikufa kule msalabani, ziue. Kama gani? Washerati, uchafu, tamaa mbaya, ibada ya sanamu. Unaona? Hizi vitu zingine utapata kuna watu ambao watakwambia uache haya maneno. Lakini kuna tofauti kati ya yule ambaye ameokolewa na yule ambaye hajaokolewa. Yule ambaye ameokolewa, sababu anaachana na hizo vitu ni kwa sababu tayari ameokolewa kutoka hizo vitu. Tayari umeokolewa, you are free. You are free from those things. So you cannot continue living in them. Wanielewa? Hivyo ndio Paulo anataka ufikirie. Tayari umeokoka, umekufa na Kristu, umefufuka pamoja na yeye, umeketi na yeye. Basi fikra zako ziwe pale mbinguni. Hizi vitu za dunia, uasherati, ibada ya sanamu, uchafu, ziwache nyuma. You are free from those things. Don't continue living in them.
Because you're already free from them. Wanielewa?